Mpendwa msikilizaji wa Anglican TV, tunaendelea na somo letu la Tujue Sheria na Taratibu ndani ya kanisa letu Anglikana Tanzania. Na leo tunaangalia nafasi za kila afisa ndani ya kanisa kama ambavyo tuliangalia kipindi kilichopita. Katika katiba ya kanisa Anglikana Tanzania, maafisa wako watano. Yuko baba au mwashamu baba askofu mkuu, lakini yuko naibu wa baba askofu mkuu ambayo ni dean, alafu yuko mhazini ambaye ni askofu wa diocese, kwa sasa ni diocese ya Tabora, lakini yuko katibu mkuu, alafu yuko msajili wa kanisa Anglikana Tanzania. Sasa leo tutaenda kuangalia nafasi hizi au vyeo hivi na majukumu yao. Katiba imeeleza kuwa kutakuwa na askofu mkuu atakayetimiza haki na wajibu kama ilivyoagizwa na katiba ya kanisa Anglikana Tanzania. Ukisoma kile kifungu cha au ibara ya 7, na askofu mkuu yeye anachaguliwa na sinodi maalumu ya kanisa, yani sinodi ya uchaguzi, na anatoka miongoni mwa maaskofu wa dayosisi zetu, na sasa dayosisi 28 za kanisa Anglikana Tanzania. Na askofu mkuu zaidi ya madaraka aliyokuwa nayo kama askofu wa dayosisi, atakuwa pia na madaraka yafuatayo kwa mujibu wa katiba. Moja, yeye ni kiongozi au mwangalizi wa kanisa zima na maaskofu wake kwa kufuata katiba. Lakini mbili, anahusika au anawajibika kumshauri askofu wa dayosisi kustafu kwa mujibu wa kifungu cha 18(1)d cha katiba ya kanisa Anglikana Tanzania. Na kama askofu wa dayosisi anayehusika atakataa kustafu, basi anaweza kutoa amri au kumwandikia kusudio la kumtaka kustafu. Lakini tatu, askofu mkuu ana madaraka ya kuitisha vikao mbalimbali ikiwemo kikao cha nyumba ya maaskofu, kikao cha sinodi takatifu ya kanisa, lakini pia kikao cha halmashauri ya kudumu ya kanisa Anglikana Tanzania. Na pia anaweza kuwa na madaraka ya kuongoza dayosisi yoyote pindi ambapo askofu wake atakapokuwa hayupo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuugua au kusafiri kwa muda mrefu, au pia kama atakuwa ameondolewa madarakani au katika kipindi cha kusubiri kuchaguliwa kwa askofu mwingine, basi askofu mkuu anaweza kwenda yeye mwenyewe kama askofu mkuu kusimamia ile dayosisi. Kwa hiyo atakuwa kwa mujibu wa katiba anakuwa ni askofu mwangalizi wa dayosisi husika. Lakini pia ni mwenyekiti wakati wa kusikiliza rufaa zote zinazotokana na maamuzi ya mashauri yanayotoka katika dayosisi wakati nyumba ya maaskofu itakapokaa kama baraza la hukumu la kanisa. Lakini pia askofu mkuu ana madaraka ya kutembelea dayosisi yoyote ya kanisa bila kipingamizi kulingana na yale ambayo atatamani kwenda kuyaona au kuyafuatilia au kuyashughulikia kwenye dayosisi husika. Lakini pia askofu mkuu ana majukumu au ana madaraka ya kuwakilisha kanisa katika mikutano ya kanisa ndani na nje ya nchi. Lakini pia kusimamia taratibu za kugawa dayosisi na kuweka wakfu maaskofu. Kwa wakati askofu wa dayosisi anawekwa kitini au anawekwa wakfu, askofu mkuu ndiye anayesimamia viapo vile kupitia msajili wa kanisa Anglikana Tanzania. Lakini askofu mkuu ana madaraka ya kuthibitisha uchaguzi wa maaskofu na kuwaweka wakfu au kuwatawaza. Lakini pia atatimiza wajibu mwingine wowote utakao kasimiwa kwake na kanisa. Na askofu mkuu yeye pia kama askofu pia wa dayosisi anaweza kumteua askofu yoyote ule au akamteua afisa yoyote kwenda kusimamia shughuli za uchaguzi wakati wa matukio ya uchaguzi kwenye dayosisi. Ukisoma kile kifungu cha 14 cha katiba imeelezwa hivyo. Lakini pia kumshauri askofu yoyote ule wa dayosisi pale ambapo itaonekana kuna jambo fulani linapaswa kushauriana, askofu mkuu atakuwa na majukumu au na madaraka hayo ya kumshauri kwa mujibu wa katiba ili kuleta pengine jambo fulani le manufaa kwa kanisa. Askofu mkuu kwa mujibu wa kifungu cha 24(2) ana madaraka pia kuitisha sinodi maalum ya kanisa Lakini askofu mkuu atakuwa mwenyekiti wa kikao cha sinodi ya kanisa isipokuwa kama hawezi au hayupo katika mazingira ya kikao wakati huo. Hicho kifungu cha 24(3). Lakini askofu mkuu anaweza kuitisha kikao cha dharura cha halmashauri ya kudumu, kifungu cha 24(4 cha katiba. Hayo ni madaraka ya jumla ya askofu mkuu ambaye pia kwa mujibu wa katiba ni askofu wa dayosisi fulani ndani ya kanisa Anglikana Tanzania. Na tutazame majukumu au madaraka ya askofu ambaye anaitwa askofu, makamu askofu au dean. Yeye anatajwa kwenye kifungu kile cha 11(1) cha katiba, ambapo kinatambua kwamba kutakuwa na makamu askofu mkuu atakayeteuliwa na askofu mkuu kwa kushauriana na nyumba ya maaskofu. Wakati wote ambapo kanisa litakuwa halina askofu mkuu, basi huyo makamu askofu mkuu anaweza kushika madaraka ya askofu mkuu, na pia makamu askofu mkuu akishika madaraka ya askofu mkuu, basi nyumba inaweza pia kuidhinisha asimamie majukumu hayo, na makamu askofu mkuu atafanya shughuli nyingine kama alivyochangiwa pia na askofu mkuu. Na endapo makamu askofu mkuu atafariki na hakutakuwa na makamu askofu mkuu, kwa hiyo basi ana uwezo kuwekwa askofu, makamu askofu ambaye ni askofu aliyewekwa wakfu mapema kuliko maaskofu wengine. Na tutazame sasa majukumu ya mwazini wa kanisa. Mwazini wa kanisa yeye ni askofu, anatokana na dayosisi fulani, na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya fedha, na kamati ya fedha imeundwa kwa mujibu wa kanuni ya 5 ya katiba, na inaundwa na sinodi ya kanisa Anglikana Tanzania. Kamati ya fedha itakuwa na uwezo wa kushughulikia mambo yote ya fedha, na hivyo mwenyekiti kama mwazini kama mwenyekiti wa kamati ya fedha, yeye anakaa kusimamia kamati hiyo ambayo wajumbe wake ni pamoja na katibu mkuu, mhasibu wa kanisa na wajumbe wengine wasiopungua 4 na wasiozidi 6 wenye ujuzi wa mambo ya fedha na utumishi. Kazi ya kamati ya fedha ambayo pia inasimamia makamu mwazini, inahusika pia na masuala ya usimamizi wa fedha za kanisa pamoja na kutafuta na kupanga utumiaji wa fedha za kanisa, kutoa taarifa za fedha na mali zitakazokaguliwa kila mwaka na halmashauri ya kudumu, kutoa taarifa za fedha na mali katika sinodi ya kanisa, kupanga mishahara na posho za watumishi wa kanisa na idara zote, kupanga posho za wajumbe wa kamati, bodi, jumuiya na washiriki katika kamati mbalimbali za kanisa, kuandaa mapendekezo ya kanuni ya utumishi na kuwasilisha kwa maafisa. Na kazi nyingine pia atakazopangiwa na sinodi au halmashauri ya kudumu watakazopangiwa, yani kamati ya fedha na sinodi au halmashauri ya kudumu. Mweka hazina au mwazini wa kanisa ni mtu muhimu sana ambaye anapaswa kusimamia maono yote yanayohusiana na fedha, lakini pia fedha zinahusisha mali na madeni ya kanisa. Japokuwa katika kufafanua jambo hili kwa mapana zaidi, mweka hazina anapaswa kuwa pia na taaluma ya kifedha au akae na watu ambao wanajua masuala ya kifedha. Japokuwa katiba haijafafanua watu namna gani, lakini kufuatia kushughulikia mipango mbalimbali ya fedha na matumizi ya kanisa, basi ni muhimu pia, sababu yanakuwa chini ya katibu mkuu wa kanisa, lakini pia mhasibu, ni muhimu pia masuala ya fedha yakasimamiwa na watu wenye uzoefu katika masuala hayo ya fedha. Lakini kwa maelekezo ya maafisa, mwazini wa kanisa anawajibika pia kusimamia rekodi za kifedha, kuhakikisha kwa sera ya kanisa inayohusu masuala ya fedha inazingatiwa ipasavyo. Mwazini pia anapaswa kuhusika katika maandalizi ya bajeti ya mwaka wa kanisa na kuidhinisha matumizi ya fedha, ikiwemo kusimamia udhibiti wake ndani na utumiaji wa fedha hizo na kuweka rekodi au kutunza rekodi zote za fedha. Mwazini anahusika katika kushauri masuala yote ya mishahara ya watumishi na matumizi mbalimbali. Mwazini anapaswa kusimamia mipango na sera za uwekezaji na mikakati mbalimbali inayohusisha rasilimali za kanisa. Mwazini anawajibika kusimamia pia uhamasishaji wa mapato na upatikanaji wa mapato na matumizi na malipo ya madeni na shughuli zote zinazohusiana na matumizi ya fedha. Mwazini anawajibika kusimamia mifuko mbalimbali ya kanisa ambayo inaanzishwa, ikiwemo mifuko ya pension kwa ajili ya watumishi wa kanisa.
Hayo ndio majukumu ya kamati ya fedha, lakini majukumu pia ya mwazini wa kanisa. Hebu twende tuangalie majukumu ya katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Kanuni ya 6 ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania inatamka kuwa kutakuwa na katibu mkuu wa kanisa atakayeteuliwa na nyumba ya maaskofu. Katibu mkuu anatarajiwa atakapoingia madarakani kuwa na mkataba wa miaka 5 kulingana na katiba ya sasa ambao unafungwa kati yake na bodi ya wadhamini wa kanisa. Isipokuwa kama katibu mkuu atakuwa hayupo au hawezi kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba, nyumba ya maaskofu itateua kaimu katibu mkuu na yeye atafanya kazi chini ya uangalizi wa nyumba na maamuzi yake yeye pia yataidhinishwa na nyumba. Kazi za katibu mkuu ni kama zifuatazo. Yeye ni mtendaji mkuu wa kanisa, anashughulikia masuala yote ya kanisa siku kwa siku. Yeye ni msimamizi wa idara zote na jumuiya zote na mashirika yote ndani ya kanisa. Yeye ndio katibu wa nyumba ya maaskofu na ni katibu wa sinodi ya kanisa. Anahusika kuandaa vikao vya sinodi, halmashauri ya kudumu na kamati zote za kanisa katika ngazi ya jimbo. Lakini anahusika kutunza mahusiano mazuri na mashirika ya ndani na nje ya Tanzania, yani ambayo yanajihusisha na kanisa, na kutekeleza maazimio ya mikutano yote chini ya uongozi wa askofu mkuu, kutunza kumbukumbu za mikutano ya kanisa, kutunza muhuri wa wadhamini, kupokea mapendekezo ya ajenda za sinodi na halmashauri ya kudumu kutoka katika diocese na kuziwasilisha katika vikao vya maafisa kabla ya kupelekwa katika nyumba ya maaskofu au sinodi. Kazi nyingine zote ambazo anapangiwa pia na sinodi, anapangiwa na maaskofu, anapangiwa na baba askofu mkuu, yeye katibu mkuu wa kanisa anawajibika. Yeye ndio chombo kiunganishi kati ya jimbo pamoja na madayosisi, ndio anawaratibu makatibu wa diocese. Na sasa tumalize, tutazame kazi au majukumu ya msajili. Msajili yeye ni mwanasheria ambaye anateuliwa na sinodi ya kanisa kuwa mshauri wa askofu mkuu na wa kanisa katika mambo yote yanayohusisha sheria. Kanuni ya 4 ya katiba inataja hayo. Katiba inataka pia kuwa kila dayosisi iwe na msajili wake ambaye anawajibika kwa kuzingatia matakwa ya katiba kwa msajili wa kanisa, na msajili wa kanisa lazima awe mwanasheria Mwanglikana, na hajataja muda wa yeye kuingia madarakani lakini au uzoefu wake, lakini pia atashika wadhifa huu kwa miaka mitatu mitatu. Sifa za kuchaguliwa kuwa msajili ni lazima kuwa mwanasheria wa kanisa Anglikana, na atashughulikia pia masuala yote yanayohusisha masuala ya fedha na samani masuala ya sheria ndani ya kanisa. Majukumu yake ambayo yako kwenye katiba ni pamoja na kumshauri askofu mkuu katika mambo yote yanayohusu sheria, kuhudhuria vikao vya sinodi ya kanisa, halmashauri ya kudumu na nyumba ya maaskofu kama atahitajika, na kwa mujibu wa maelekezo ya askofu mkuu, yeye msajili atatekeleza mambo mengine yote ambayo yanapaswa kushughulikiwa kisheria, ikiwemo hati mbalimbali ya viapo, lakini kusimamia nyaraka mbalimbali za mikataba, kuhusiana na pengine kuuza mali na kadhalika na kadhalika. Madaraka mengine ambayo yeye msajili anayo kwa mujibu wa katiba ni pamoja na kutekeleza maelekezo ya sinodi ya kanisa. Msajili wa kanisa atachaguliwa kwa miaka 3 na anaweza tena kuchaguliwa kwa miaka mingine mitatu mitatu. Askofu mkuu anaweza kumtuma msajili au katibu mkuu au mtu mwingine yote wakati wote anaoona unafaa kumshauri katika mambo mbalimbali ikiwemo halmashauri ya kudumu ya kanisa. Muda wa uchaguzi ukifika, msajili anashughulika pia, anahusika kwenye masuala kama hayo. Lakini pia msajili anaweza kuitisha sinodi maalum ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni ya kwanza ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania, lakini pia kushuhudia hati mbalimbali ikiwemo hati za uchaguzi wa askofu mkuu, lakini kusimamia viapo vyote vya maaskofu na wa dayosisi. Naye pia ni mjumbe wa kamati ya katiba ambayo iko chini ya katiba ya Kanisa Anglikana Tanzania. Yeye msajili ni mjumbe wa kamati hii. Ndugu yangu mpendwa, mpaka wakati mwingine tutaangalia sasa chombo kingine, tutaangalia halmashauri ya kudumu tutakapofika kwenye somo hili wakati mwingine. Mpaka hapo tulipofikia, ninaomba kukuaga. Kwa heri.